Tuketi. Kristo tumaini letu. Zoezi litakalofuata ni waliofunga ndoa kuweka sahihi, na kisha Baba Askofu Mkuu atawakabidhi vyeti vyao, na baada ya hapo Baba Askofu akiwa bado ameketi mbele hapa, basi tutamshukuru, tutampa mkono wa shukrani, na baada ya hapo atatupa baraka na tutaambiwa mambo mengine ambayo yataendelea.
Na mpenzi mtizamaji wa Jugo Media, hakika ni baraka siku ya leo kama ambavyo awali nilikutambulisha, na kwa kuwa adhimisho hili la misa sasa limefika sehemu nzuri kabisa. Wanandoa wetu 58 ambao hivi sasa wanasaini, wanaweka na kumwagika wino katika karatasi ile ya hati miliki kabisa ya ndoa takatifu ya Kikatoliki. Na hakika basi imekuwa ni njema siku ya leo. Tumeona wanandoa mbali mbali. Kwa uchunguzi wangu wa haraka basi nilikuwa najaribu kuangalia na kufuatilia, je, ni mwanandoa yupi anaweza akawa ni ana umri mkubwa sana kuliko wengine wote. Basi nimekuja kufahamu ya kwamba kumbe wapo wanandoa mbalimbali hapa na umri wa rika tofauti tofauti. Lakini ndoa moja ambayo mpaka sasa inazidi kutufurahisha ni ndoa ya bwana na bibi harusi ambao wao kiukweli hii tunaweza tukasema ni baraka za Mungu kama vile Abrahamu alivyopata baraka na mkewe Sara. Wanandoa hawa wawili ambao siku ya leo wamefunga ndoa, Mr. Beda pamoja na Mama Sofia. Hawa Mr. Beda amezaliwa mwaka 1957 akiwa mpaka sasa ana umri wa miaka 64, lakini mama yetu Sofia yeye amezaliwa mwaka 1966, ina maana hivi sasa ana miaka 55. Kwa kweli ni furaha, kwa kweli ni furaha kubwa sana. Lakini basi niendelee kushukuru nawe ambao unatufuatilia kupitia mtandao wa kijamii na kuweka comments yako katika ukurasa wetu. Mungu akubariki sana. Nimshukuru sana Elida Shirima, yeye anatuambia kwamba hongereni sana wanandoa wa parokia ya Mlima wa Karmeli Bunju, mmekuwa mfano mzuri kwa parokia nyingine. Hongereni nyote mliowaandaa hawa wanandoa mkiongozwa na parokia yenu. Lakini Christopher Mlolwa yeye anasema kwamba hongera baba paroko, kamati tendaji ya parokia na wanaparokia wote kwa ujumla, bila kusahau Eliza Mtali, yeye anasema hongereni sana na Mungu awabariki wote. Naye Daudi Mapunda yeye anatuambia kwamba hongereni sana wandoa, Mungu awabariki sana. Ila Regina John yeye anasema Mungu ni mwema, hongereni wanandoa wote. Stanislaus Kigali huyu yeye anasema hongera kwa wito mtakatifu namba 1. Daniel Kasuku yeye anasema Mungu wa mbinguni awabariki wote katika Kristo Yesu. Lakini hii tunaona ni Jeff TV, hawa wanatuambia Bwana Mungu awabariki sana. Lakini naye Flaviana John anasema Mungu awabariki sana kwa sakramenti takatifu ya ndoa. Bila kusahau yupo hapa dada yetu huyu anaitwa Deusdedith kumradhi, huyu ni kaka yetu Deusdedith Msoma, yeye anasema hongereni sana wanandoa wa Mungu. Naye dada yetu Neema Adam anasema amen na amina na iwe hivyo. Monica James yeye anasema hongereni wanandoa na ndoa yenu Mungu ameitambua, hata kisheria pia mnatambulika, nyie ni wanandoa halali. Na ni kweli kabisa, leo tunahalalisha, na kama ambavyo Askofu Mkuu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi Mhashamu, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, alivyokuwa akisema, aliloliunganisha Mungu na mwanadamu asilitenganishe, na kamwe ndivyo ambavyo inavyokuwa katika maisha ya ndoa. Lakini pia nikiendelea basi kusoma katika ukurasa wetu comments mbalimbali hapa, huyu kaka yetu naye anasema, huyu ni Ladegunda Maro, yeye anasema hongereni wanandoa wapya wa parokia Bikira Maria wa Mlima Karmeli Bunju, Dar es Salaam. Lakini pia yupo hapa Yohana Kimaro, yeye anasema hongereni sana ndugu kwa sakramenti takatifu, sakramenti ya ndoa takatifu. Hakika hii ni baraka, na baraka hii kikweli mimi naiona ikimiminika hapa mbele ya macho yangu wazi wazi. Lakini wewe nawe pia watakiwa kuishuhudia baraka hii huko uliko, kama ambavyo unaona basi ndivyo ambavyo tunaona. Na hakika tunapoiona baraka hii pia nami nikwambie tu ujiulize, kati ya hizi 58 mbona ya kwako haipo? Kama haujafunga ndoa nayo wasubiri nini? Basi maana Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam ameamua kabisa kukata ile mizizi inayoanzia chini kabisa katika shina ngazi ya jumuiya na hata katika familia zetu. Ile mizizi wengi tunapenda kuita katika jumuiya zetu, yaani uchumba sugu. Leo hii inaitwa ni kukomesha na kutakasa ule uchumba sugu wote kwa wanabunju. Nafikiri kuanzia Bunju mpaka Tegeta leo imekuwa ni siku ya neema, maana hatuwezi kuelewa, inawezekana Wabunju kamuoa Wategeta, Wategeta kaolewa na Wabunju au Waboko, na ikiwezekana basi tukafika hata Bagamoyo na majirani zetu jimbo Katoliki la Morogoro, basi inawezekana wakawa wapo hapa. Lakini yote ni katika mapendo ya Mungu. Nami nikiendelea kupitia Katika ukurasa wetu naona komenti nyingi. Aisee, Mungu awabariki sana wote mnaofuatilia matangazo haya. Na nikimsoma hapa huyu anaitwa Teresa Elieneza anasema hongereni sana Diaz. Mungu mtunze kiapo chenu. Tena mzidi kumwomba Mungu awawezeshe kulinda kiapo hicho kwa sala na maombi. Naye Monica Asei anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Hakika ni kweli, ndivyo ambavyo ndoa inahitajika kuwa. Lakini akwambia Tulia Makombe, yeye anasema hicho kiapo mnachoapa mbele ya Mungu na kanisa mkifanyie kazi. Yeye ametoa ushauri huu. Lakini Restuta Michael Shirima yeye anasema asanteni sana Jugo Media, tunawapenda vyema pia tunawapenda sana, Mungu awabariki. Nasi Jugo Media tunakuambia Restuta Michael Shirima, sisi tunakupenda zaidi na tunakusindikiza kabisa na busu la upendo. Mungu akubariki sana kwa kuweza kufuatilia matangazo yetu haya. Naye Matthew Thomas anasema hongereni kwa matangazo, asante sana, Mungu awabariki, tunawapata vilivyo, nasi tunawashukuru kwa kutupata vizuri kabisa. Nikiangalia upande wangu huu wa mbele huku nawasikia kwa mbali wanakwaya wakiimba vizuri sana. Wanaimba vizuri wimbo huu, wanakwambia ona mnavyopendeza, ona mnavyometameta. Hebu angalia, na ukitazama kweli wanandoa wetu wamependeza sana sana sana. Haijalishi umri wala rika ambalo basi wanalo, lakini ile amani ya moyo ambayo inaingia siku ya leo. Hebu jiulize, ushawahi kufungishwa ndoa na askofu? Hilo ni swali ambalo naliuliza mimi, pengine ndoa yangu naweza nikafungishwa na askofu. Sijui labda msikilizaji ya kwako ilifungishwa na nani? Kama ulishafunga ndoa basi jitafakari hivyo, ushawahi kuona ndoa inafungishwa na askofu na inakuwaje? Ndivyo inavyokuwa leo kama ambavyo tunaona. Mimi ninayekuletea matangazo haya na niliokuwa nipo katika kipaza sauti hii nikirindima katika ukurasa huu wa Jugo Media na kukuletea upepo wa bahari mwanana unaovuma katika ukanda huu wa Bunju siku ya leo. Ni mimi Daniel Anton Lingwentu ambaye nahakikisha kabisa basi yale yanayokujia mubashara unayapata mubashara, na katika sio tu kuyapata mubashara bali unapata katika ladha ambayo Mungu anapenda uipate ikiwa kamili kabisa. Na hivyo ndivyo ambazo basi naendelea kukaribisha, naendelea kukuambia ya kwamba hii siku ya leo ni siku ya baraka. Ndio kama ambavyo unasikia wanakwaya wanakwambia ona mnavyopendeza, ona mnavyo meta meta. Nami nakwambia kwamba nipo naendelea kusoma comment kwa kila anayeandika hivi sasa, na nikiangalia hapa ndugu yangu Adrian Katesigwa yeye anasema hongereni sana, tunashukuru. Ndugu yetu Mboze Evans anasema hongereni jamani, nasi tunashukuru sana. Ndugu yetu pia hapa Just Tiba anasema hongera Leticia dada yangu kwa kufunga ndoa. Oh, Just Tiba hongera sana, tutamfikishia salamu zake Leticia dada yako huyu. Hakika leo amefanya kitu, na akirudi nyumbani na kama ukimuona huko mpigie simu, mwambie ile amani ya moyo imeingia nyumbani kwake hivi sasa. Na pia nikiendelea hapa namuona huyu Seklav Aloisi anasema hongereni sana wapendwa, tunashukuru. Mathare Lamu yeye anasema hongereni sana wanandoa, tunashukuru sana wote waliofunga ndoa wanapokea salamu hizi. Lakini pia Neema Kagari anasema hongereni sana, Mungu awatunze katika sakramenti mlioipata leo, nasi tunasema basi kwa niaba yao tunashukuru. Lakini huyu naye anasema ni Longa Fredriki Blue Goody, yeye anasema Tuko pamoja kutoka Australia. I say salamu hizi zimefika mpaka kule Australia, nasi tunashukuru sana kwani tumefanikiwa kuvuka boda za nchi, na hivi ndivyo tunavyounganika sisi wana Jugo Media, tukikwambia kwamba we join in evangelization, tunaunganika katika uinjilishaji, tunaunganisha wote, nasi kwa pamoja tunauunganisha katika kuinjilisha ulimwenguni kote. Asante sana Longa Frederick Blue Gold kutoka huko Australia. Lakini pia huyu anasema ni Anna James, yeye anasema hongereni sana wanandoa wote pamoja na kamati yote waliofanikisha hilo, Mungu awabariki. Nasi tunashukuru kwa niaba yao. Nikiendelea kupitia namuona pia hapa Anna P Simon, yeye anasema hongera kwa wanandoa wote, Mungu awabariki na kwa heri katika maisha yenu, pia mkatunze kiapo chenu. Huyu naye si mwingine ni Agnes Kimario, yeye anasema hongereni sana wanandoa kwa sakramenti hii takatifu, Mungu azidi kuwaimarisha, upendo wenu udumu milele. Lakini bila kusahau yuko hapa Paloku Teresa, wao inapendeza sana, Mungu awatunze. Salamu toka Sweden. Yeah. Wamekuja, naona mnazidi kuja. Njoeni, njoeni tuwatakie baraka jamani. Ndoa 58 tena imefungishwa na askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam Mhashamu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi. Kiukweli baba leo ametoa heshima kubwa sana kwa wanandoa hawa. Nami nakupata vizuri kabisa ndugu yangu Ebeneza Shuma, ukiniambia ukituambia hongereni sana, damu ya Yesu iwafunike. Tunawakaribisha kwenye chama. Hongera sana nayo kuwa katika chama, lakini sasa swali langu ni moja tu katika chama ambalo uliopo. Hivi mpaka hivi leo sasa vipi maisha yanaendeleaje huko? Manake hapa wenzio ndo kwanza wamekabidhiwa cheti na wanaingia katika mtihani, na sakramenti pekee ambayo unakabidhiwa cheti alafu ndio unaingia katika mchezo, ni jambo la kushangaza sana. Basi tuendelee kuwatia nguvu katika wito huu ambao wameamua kuanza na kujongea madhabahu ya Mungu katika sakramenti takatifu ya ndoa. Nikukumbushe, mimi ni Daniel Anton Lingwentu ambaye siku ya leo nahakikisha kwamba matangazo yanaenda vizuri sana. Ndugu yangu hapa, dada yangu Consolata Mlagara amekuja hapa naye anatuambia tutunze kiapo chetu tulichokifanya leo mbele ya Mungu kwa ajili na kwa utayari kabisa. Basi nikushukuru pia ndugu yangu Consolata Mlagara kwa maoni yako. Asante sana dada yetu Consolata Mlagara. Ni kweli nilikuwa sijakupata vizuri, lakini basi kumbe ngoja nirudie vizuri kusoma comment yako au ujumbe huu wa baraka kwa wanandoa wetu. Dada Consolata Mlagara yeye anasema tutunze kiapo chetu tulichofanya leo mbele ya Mungu kwa hiari. Ni kweli tumefanya kwa hiari yetu. Ndoa 58 hamna ambaye alimwamsha mwenzie asubuhi ya leo. Na nikwambie cha kushangaza siku ya leo, mimi nilikuwa nawaangalia wanandoa wote, lakini moja ya kitu ambacho nilikiona ni kwamba wanandoa wote leo wamekuja wakiwa wako Waingereza wanasema simple. Simple, sisi Waswahili tunasema ni wamekuja katika hali ya kawaida, hawana makuu, kwa sababu kikubwa ni sakramenti ya ndoa. Hayo mengine ya kula chakula na pilau na nini yatafuata baadaye, lakini kikubwa ni kushibisha roho zetu katika ile vyema kabisa na kweli. Nikushukuru tena Jeff TV, naona umekuja tena kwa kasi sana. Unasema nyumba yenu iwe kanisa dogo. Hakika ndivyo itakavyokuwa. Monica Asei Mungu akubariki sana na kuona unakuja tena kwa mara ya pili ukisema Daniel barikiwa sana, kazi ni nzuri mno umefanya kutuweka hapa live. Na mimi nasema Mungu akubariki, nanyi kazi yenu ni nzuri mno. Mmefanya bando zenu zitumike kwa uinjilishaji, mmefanya kutusikiliza vema. Niendelee kukukaribisha Jugo Media when pale ambapo tunaunganika katika uinjilishaji, na sisi tunakwambia Jugo Media join in evangelization. Jugo Media ungana katika uinjilishaji. Ana James, karibu sana tena kwa mara ya pili. Naona upendo wako unasema, ujumbe wako unasema upendo, msamaha, uvumilivu, heshima, hizi ndizo nguzo kuu katika maisha yenu ya ndoa. Mungu awatunze katika ndoa yenu. Hakika ujumbe huu ni mzuri sana na wanandoa wakija kusoma kikweli, Ana James utakuwa umeshauri jambo jema kabisa. Wasalimie wote waliokuwa nao hapo, waambie basi wana Jugo Media tunawasalimu kutoka hapa Bunju. Tunazo ndoa 58, ushahidi kamili wa Yesu Kristo mbele ya Baba Mkuu, kuhani mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam Mhashamu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi. Lakini bila ya kuchelewa namuona Romward Swai anasema hongereni wanandoa, mkatunze ndoa zenu. Hakika ni ujumbe mzuri na ndilo swala zuri sana katika sakramenti takatifu ya ndoa. Ni kweli magumu mengi yapo, lakini Mungu mwenyewe ndiyo anasema tuiishi sakramenti hii. Vero, na kuona nawe umejongea hapa, nasi tunakushukuru sana. Tunasema asante sana kama ulivyosema nawe Jugo Media. Asante sana. Nasi tunakushukuru, tuendelee kuungana tukikwambia kwamba Jugo Media join in evangelization, yani tunaungana katika uinjilishaji. Maklina Mwasile anasema kwamba hongereni sana wanandoa, Mungu awaongoze muishi kiapo chenu, familia yenu ikawe na upendo, amani na umoja daima.
Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, ni bado tunaendelea kuangalia haya yanayoendelea hapa. Kwa kweli ni makuu. Wanandoa kumwagika wino mpaka wamalize sio jambo dogo. Ndoa 58. Yaani hapa kwa hesabu ya haraka haraka kwa mwanahesabu ni anafanya tu kwamba sio kwamba ndoa 58 zinakuwa kwamba ni ndoa 58, lakini wanandoa hawa ni wako katika pea. Maana yake 58 ukiwazidisha mara mbili unapata ni 116. Lakini kumbuka wanandoa hawa wako pia wana wasimamizi wawili. Maana yake pia ukizidisha mara mbili tena unapata ni 232. Maana yake ni kwamba watu hawa leo hapa waliokuwepo katika ndoa hii, wasimamizi pamoja na wanandoa wao, jumla wako 232. Nikiendelea kuangalia ukurasa wangu hapa basi katika comment namuona Stanislaus Kagali naye amekuja anasema wanandoa, sala ndiyo silaha kuu ya maisha yenu. Hakika ni kweli. Naye Julius Swai anasema Mungu awabariki sana, mmechukua uamuzi mzuri sana. Julius Swai, ni kweli uamuzi huu sio mwepesi sana, kama ambavyo niliwaambia kwamba ndoa ambayo mpaka hivi sasa tumeipata katika rekodi ni ndoa ya ndugu wawili, bwana huyu mama Sofia, lakini akiwa pia na mumewe, huyu mumewe katika ndoa hii yeye akiwa anatambulika jina la Beda Tarimo, yeye ni ana umri wa miaka 64 na mama yetu Sofia ana umri wa miaka 55. Kwa hiyo sio jambo la kawaida kufanya maamuzi haya. Lakini pia nikiangalia Anna James, yeye amerudi tena anasema asanteni sana kaka Daniel, salamu zimefika, nimezipokea nikiwa maeneo ya Bunju B. Mungu akubariki sana kaka. Ushauri kwa wanandoa wote wasisahau viapo vyao walivyoapa leo, wakaishi maisha mema ya ndoa. Asante sana dada Anna James, wasalimie hapo Bunju B, waambie sisi tuko Bunju A tukishiriki vyema hii ibada, hii adhimisho la misa takatifu hapa na likiongozwa na askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Anna James anakuja tena anasema kaka Daniel, na sisi tupo nyuma yao. Basi na mimi nikuombee ufike salama unapokuwa hapo nyuma. Margaret Nyikasi yeye anasema Mungu awatangulie katika maisha yenu mapya ya sakramenti ya ndoa. Msichoke kuombeana kila itwapo leo ili muishi kwa uaminifu katika ndoa zenu. Mungu awabariki wote. Vero naye amekuja tena kwa mara nyingine anasema hii safi sana, hongereni sana wanandoa. Na amekuja hapa anaweka emoji zake za shangwela hapa, za shangwe shangwe, anasema na mabusu mengi sana amewapa hawa wanandoa. Hakika ni furaha, nasi tunawapa busu la upendo wana Jugo Media. Tunakwambia tuendelee kufurahia na kusherekea hizi ndoa takatifu katika parokia hii ya Bikira Maria wa Mlima Karmeli hapa Bunju, Dar es Salaam.
Wakati basi tunaendelea na matangazo haya, nishukuru basi wale wote ambao wako katika mitambo, ndugu yetu kaka yetu Ibrahim Gores ambaye yuko basi katika eneo husika kabisa la kuhakikisha mitambo hii inaenda salama. Lakini upande ule wa kwaya, katika kamera yetu ya kwaya, nimshukuru kabisa ndugu yetu Alex Malia anayehakikisha kwamba basi tunazipata hizi nyimbo za kwaya vizuri sana. Na niendelee basi kukushukuru nawe mtazamaji ambaye unaendelea kutizama vizuri kabisa na kwa karibu kabisa matangazo haya na kuhakikisha basi unaweka comment yako na uondoki bila kutuacha salama kabisa. Na kama ambavyo wewe utuache salama nami sikuachi salama, na hakikisha kwamba naisoma comment yako vizuri kabisa. Ni mshukuru Anet Pius, yeye anasema Mungu ni mwema na zikawe ndoa njema na zenye baraka. Lakini pia Teresa Elieneza yeye anasema Mungu awabariki sana, mtunze kiapo chenu. Huyu naye ni Romward Swai, yeye anasema kwamba neema hiyo hiyo, neema imefunguliwa, hakika ni neema. Asante sana Romward. Hawa ni wanakwaya wa shirikisho la kwaya la parokia hii ya Bikira Maria wa Mlima Karmeli hapa Bunju, ndio wanatuambia neema hiyo, neema imeenea. Lakini pia ni mshukuru Elias Gregory, yeye anasema hongera wanandoa wote kwa kufanikisha kuanzisha maisha mapya ya ndoa, Mungu awabariki. Lakini pia yuko hapa Peter Kimario, yeye anasema Mungu Mwenyezi awasimamie katika maisha yenu mapya mlioanzisha leo, amina. Teresa Elieneza anarudi tena akituambia hakika ndoa takatifu raha sana. Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, basi napitia hapa comment, naendelea kusoma, nikiendelea naye hapa huyu Anna James naona amerudi tena, lakini pia Teresa Elieneza amerudi tena, anasema hongera pia mababa na asante kwa baba askofu. Lakini Anna James anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, hongereni sana wanandoa wote, kwa kweli ni furaha sana. Lakini Teresa Elieneza anarudi tena anasema nimefurahi kuiona kwaya yangu toka Kibondo hapa na wapata, na hongereni sana. Lakini yupo mwingine anasema yeye anaitwa Juvenali Festo, anasema Jugo Media, Mungu awabariki kwa kutuhabarisha habari hizi za wokovu. Pia Mungu awabariki wanandoa wote. Nasi wana Jugo Media tunakwambia Juvenali Festo, Mungu akubariki sana. Hii ni Jugo Media, join in evangelization. Jugo Media, ungana katika uinjilishaji. Na pia tukisoma vizuri Jeff TV wao wanatuambia kumbukeni ninyi wanandoa kuwa mlipendana ninyi kwa ninyi, ila kugombana kwenye ndoa ni kumkaribisha shetani, ila Biblia iwe silaha yenu katika ndoa yenu. Nawatakia ibada njema. Mimi Zakaria Majala toka Kondoa. Na tunakushukuru sana Zakaria, Mungu akubariki mno. Lakini pia Merina Chalinze yeye anasema baba askofu barikiwa sana. Na nyinyi wote ambao mnafuatilia basi matangazo haya tuwashukuru sana kwa kufuatilia vizuri matangazo yetu haya. Na hivi sasa basi Wanandoa wanakaribia kumalizia malizia kuweka saini, kumwagika wino katika karatasi ile ya hati miliki ya ndoa takatifu. Ndio wanamalizia malizia hapa. Kama hesabu yangu haijakosea, basi hii itakuwa ni ndoa ya 56 kama sio 57 hivi. Ndio inamalizia malizia kuweza kuingia ndoa ya 58 na hatimaye kuhitimisha zoezi hili la kumwagika wino katika karatasi hii na hati miliki kabisa ya ndoa takatifu. Eliasi Nganira yeye anasema naipongeza parokia hiyo kwa tukio hilo. Nasi tunampongeza sana kwa kuwa anahakikisha kwamba kila kitu basi kinaenda salama. Baba yetu Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mhashamu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi, na leo amesema kwamba hata siwezi kuwaacha watoto wangu wabaki hivi hivi, nami nitakuwa pamoja nanyi. Na ndivyo ambavyo amekuja kuthibitisha hapa Bunju katika parokia hii ya Bikira Maria wa Mlima Karmeli. Na mpenzi mtazamaji, kama ambavyo nimekuambia, siku ya leo hakika ni siku njema sana, nami naendelea kuhakikisha kwamba tunawatakia pongezi nyingi sana hawa wanandoa, maana wamefanya uamuzi mzito na jambo la busara. Na hakika kwa kuwa ni jambo la busara, Elias Nganira yeye anasema naipongeza parokia hiyo kwa tukio hilo. Hakika pongezi zimefika kwa baba paroko Mtei, usijali. Huyu Deusdedith Msoma amerudi tena, anasema wanandoa kumbukeni, ndoa ni agano na sio mkataba.
Ni kweli kabisa, hasa ndoa Katoliki, hasa ndoa ya kanisa Katoliki ni agano na si mkataba wa kusema tutaumaliza kesho. Na hakika pia ni jambo jema kabisa. Merina Chalinza amerudi tena anasema si mchezo, ndoa ni nyingi, ni neema kubwa kabisa, ndio zimebarikiwa na Mungu mwenyewe. Amefanya hayo yote kupitia watumishi wake, mbarikiwe wote. Stanislaus Kagali anasema Mungu akaona si vyema Adamu akae peke yake, akamfanyizia msaidizi wa kufanana naye. Hakika ni kitabu cha Mwanzo kabisa hiko kinasema maandiko haya. Lakini pia nikirudi kwako Jeff TV, nikikuona hapa pia naona umerudi tena, unasema ndugu mtangazaji, mimi nipo live hapa naangalia ndoa takatifu nikiwa Kondoa Kandaga kupitia simu yangu. Mbarikiwe sana. Ni mimi Zakaria Mjala, Mrangi original kabisa. Nami nikikwambia nazituma salamu hizi kwa Warangi wote huko Kondoa na wote wana jimbo Katoliki la Kondoa, nikiwaambia ya kuwa Jugo Media ipo kwa ajili ya kukuunganisha katika uinjilishaji. Nasi tunasema Jugo Media, ungana katika uinjilishaji. Join in evangelization, tuinjilishe kwa pamoja. Naye Romward Swai anasema mimi pia ni mwanakwaya, nilitakiwa kuwa hapo, majukumu tu, ila Mungu ni mwema. Romward, sisi tunakushukuru sana, nasi tunakwambia haujakosa chochote, tumekuletea moja kwa moja yanayoendelea hapa Bunju. Hebu faidi kidogo huko uliko, na hapo ulipo mwite jirani yako, mwambie njoo tuchungulie kwenye hiki screen chetu kidogo, tuone ukuu wa Mungu unaotendeka huko Bunju. Hakika ni mambo makuu sana. Asante sana Romward Swai, tuendelee kuwa pamoja katika matangazo haya hadi hapo Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi atakapohitimisha swala hili. Na hakika leo ni siku njema, kwani mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam Mhashamu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam, ameshuhudia ndoa hizi 58, na kwa niaba yake Kristo mwenyewe ameweza kuzifungisha ndoa hizi 58. Nazidi kuona Merina Chalinze ukimiminika hapa. Furaha iliyoje uko uliko, natamani hata nikuone. Unasema Yesu hoye! Asante Mungu kwa ajili ya hili tukio la leo, Bunju la ndoa. Scholastica Mgani anasema pongezi kwao. Hakika mimi nilipo hapa mwenyewe furaha nilokuwa nayo siwezi kusema. Nina furaha isiyodhihirika, furaha isiyoonekana. Natamani kuionyeshana kwa uso lakini nashindwa, nabaki kuionyesha kwa maneno kwa wewe unayetufuatilia. Pengine kameramani wangu anaweza akapata wasaa kidogo ya kunionyesha namna ambavyo furaha niliyomiminika nayo hapa siku ya leo, hapo punde muda utakapowadia. Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, mimi nipo hapa kwa ajili ya kuendelea kuhakikisha kwamba anasoma komenti zako kwa umakini sana. Nikikuangalia hapa ndugu yangu mpendwa Romward Swai, naona umekuja tena kwa kishindo, unasema Jesus Igwe. Na ndivyo na sisi tunasema Igwe. Christian Mdendemi yeye anasema hongera sana jamani. Lakini pia Merina Chalinze, karibu kwenye chama kubwa la ndoa, naye anawakaribisha wanandoa. Scholastica Mgani amerudi tena anasema Mungu awabariki wanandoa wote. Nami nikimtizama mpendwa wangu, mpiga picha wangu pale nyuma kabisa Ibrahim Gores, naona sasa amenipatia mwonekano mzuri kabisa wa kutazama mtazamaji wetu na kukuambia kwamba yanayoendelea hapa Bunju ni mambo makuu ya Mungu. Mimi ni Daniel Anthony Ngwensu ambaye nahakikisha basi nyuma ya mitambo hii tukihakikisha kwamba unashiba vizuri kiroho. Sina mengi sana, lakini nikiwaambie tu ya kwamba tupo hapa kwa ajili ya kuinjilisha, tupo kwa ajili ya kuunganisha wote, kama ambavyo mmekuja kutoka Kondoa, kama ambavyo mmekuja kutoka maeneo mbalimbali na nje ya nchi na ndani ya nchi.
Yamekuwa ni mambo mazuri sana. Msiniangalie natazama nini, hakika huko kuna mambo makuu mengi sana yanaendelea huko pembeni yangu, lakini sina mengi ya ziada. Basi nikurudishe katika zoezi lile la kumwaga wino katika karatasi yetu ya hati miliki ya ndoa, ambapo Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi akihakikisha kwamba zoezi hili linaenda kwa halali kabisa, na hakikisha wanandoa hawa basi wanakamilisha haya maagano kwa kuweka wino katika karatasi ile ya hati miliki kabisa ya ndoa takatifu. Na pia basi nikiendelea hapa, nikiendelea kuwasoma wapendwa wangu hapa, na waona yupo hapa, huyu ni Priska Majani anasema utume mwema Askofu Ruwa'ichi, Mwanza tumekukumbuka sana. Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, kama tunavyoungana kwa pamoja katika uinjilishaji, mwanzo awali nilikuwa nikizungumza sana kuhusu mzee wetu Beda Tarimo na mama yetu Sofia Sumbari, lakini sasa mpiga picha wetu ameamua kabisa kuwaleta karibu katika kioo chako na kukuonyesha wanandoa hawa wawili ambao wame. Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, kama ambavyo basi hapo awali nilikudokeza kidogo kuhusiana na wanandoa hawa wawili, yani Beda Tarimo pamoja na mama yetu Sofia Sumbari, wengine tunaweza tukaita bibi na babu yetu. Lakini sasa mpiga picha wetu Ibrahim Gorez amewaleta kwa karibu kabisa, na nami nataka nikupe kidogo kuhusiana na ndoa yao, hata kama umekuwa karibu katika utazamaji huu, basi pengine sasa ndio unajiunga, basi ukujua kidogo mwanzo wakati nawaelezea, lakini sasa basi nikujuze kidogo kuhusiana na wao. Tunapozungumzia hizi ndoa 58 leo, kuna mambo mengi sana ndani yake, na mojawapo ndio hilo ambalo kwetu sisi tunalitamani kuleta karibu kwako kabisa. Na nikianza na ndugu yangu au babu au baba yangu Beda Tarimo, yeye amezaliwa mwaka 1957. Yani kwa hesabu za haraka haraka ukihesabu siku ya leo, ndugu yetu Beda Tarimo tangu mwaka 1957 mpaka leo ni ana jumla ya umri wa miaka 64. Lakini pia ndugu yetu mama yetu au bibi yetu, mimi napenda ngoja nimuite bibi tu siku ya leo. Bibi yetu yeye Sofia Sumbari amezaliwa mwaka 1900 na kumrazi mwaka 1966. Maana yake mpaka leo basi ana jumla ya umri wa miaka 55. Tukiangalia umri wao kwa tofauti ni umri, wana tofauti wa umri wa miaka 9 kati ya bibi na bwana, yani bwana Beda Tarimo pamoja na bibi Sofia. Mtandao. Mama ya Maria, utusikilize sisi wana wako tunasumbuka, maisha yetu hayana. Umerudi tena fresh, ulikuwa unacheza cheza wakati tumewapiga wazee pale.
Sema huku siwezi kuangalia nani kama bado ipo au imeisha.
Maria, e mama, toa laini,
Naona kama hapa sasa hivi imerudi 4G fresh.
toa laini ucheki.
Misa yenyewe ndio inaisha hiyo.
Gizani kwa mwana.
Alafu imeganda.
Pembeni.
Nitoe ipi?
Toa tiselo. Ila ukumbuke kurudisha. Oa, hii inawatosha bana. Ngoja mimi zangu kwenye ngoma kule.
Sawa.
Ngoja kwanza nikaonje ngoma kidogo.
Ngoja.
Yaani
Hapa.
Password L. L ya katikati.
Vipi brother, mbona umeacha?